Kwa sababu katika 10% zilizopotea na mimi pia 5% za kwangu, 5 za kwako. Kwa hiyo lolote utakaloamua kulifanya tupo pamoja. Tumeambulia tu kiasi kile kidogo alichokitoa yule bosi wako basi.
Sawa, lakini mimi usije ukamleta kwangu. Mimi nikishafanya langu nimelifanya, halirudi nyuma. Umenielewa? Sitorudi nyuma kwa hili. Subiri utaona.
Sawa bwana Mkata Malinda, tupo pamoja.
Leo tunajimwayamwaya kilingeni hapa, tunakula mikuku, tunakula mibiriani, mipilau. Haya, najua ushauza nyumba hiyo. Haya, hizo hela ziko wapi maokoto?
Ndugu yangu mtaalamu, maana sijui nianzie wapi niishie wapi. Kweli nyumba imeuzika, sikudanganyi, siwezi kuongopea, na majini wanafahamu kabisa, kwa sababu hata kwenye mashahidi nilitamani wale majini wawe mashahidi. Unaona, wameona kabisa, wameifanya kazi imefana, kazi imekuwa konki. Unaona kweli yule jamaa kauza milioni 150.
Wewe
Ushafahamu kwa uzuri, hela ndefu.
kapiga hela.
Sasa kibaya zaidi, wakati mimi naingia ndani naenda chooni, natoka yule bwana kaondoka. Mimi kwaona ule ubaya aliofanya, mimi nikakimbilia kituo cha polisi. Nikaenda kuambia, jamani, huyu mtu kakimbia na pesa ya watu, majini wanadai pesa yao. Wakaniambia polisi inabidi walete majini waje kufungua kesi hapa. Sasa ndo nimevurugwa kwa sababu pesa ya watu ya hapa ya kwangu naweza kusema alhamdulillah, naweza nikapambana nini, lakini majini watanielewaje mimi?
Chefu. Kumbe nyoa babaifu eh. Yaani nyoa babaifu unakuja unajieleza hapa unajimaliza domo kaa pochi. Nini? Ovyo.
Ndugu yangu, angalia jinsi gani utavyonisaidia. Ushanifahamu kwa uzuri eh? Haya matatizo yamenikuta, yule bwana kanikimbia eh?
Amnijui.
Nilikuwa nasema afadhali kama ile zana yako ya kusema utamgeuza bungo, bora umgeuze bungo.
Ni mgeuze bungo amfaidi wengine. Wewe unasema haonekani. Inatakiwa huyo nimfanyie kitu. Nyinyi mnanitapeli. Kofia kaganda la chungwa. Ngoja sasa nikuonyeshe. Huyu dawa yake ni ndogo. Umekiona hichi?
Ndio.
Hichi ni kijiti. Umekiona hichi kijiti?
Kijiti.
Unakiona hichi?
Nakiona ndugu yangu, nakiona iko kijiti bwana.
Hichi ndo nilichomwibia Mbosso. Ndo hichi.
Kijiti.
Hichi unakwenda kukifukia kwenye ile ile nyumba.
Alafu
Huyo bwege atahangaika yeye mwenyewe, atarudi pale pale na atanasa. Akinasa lazima atakuja. Hii inaitwa mtakuja.
hilo basi hakuna shida. Hili naenda kulifanya sasa hivi.
Kamata hicho.
Kijiti hiki. Hichi ndo kijiti.
Hicho kijiti kuna masharti ya kufukia. Hakikisha ukishafukia unasotea na makalio
Je, hii lazima nifanye mimi au mtu mwingine? Naweza
wewe mwenyewe. Na hicho kijiti usikilaze, inatakiwa ukisimamishe. Sawa sawa. Hapo ndo dawa inafanya kazi. Litamkuta la kumkuta kenge huyo, ng'ombe wa mayai.
Unamkata Malinda?
Ala.
Ah, ndugu yangu.
Kiongozi.
Mambo gani unafanya sasa haya? Mimi nilishakupa ruksa kwamba hii nyumba ni nyumba yenu pia. Isitoshe wewe na mwenzio nilishakwambieni kwamba hii nyumba inawahusu pia. Hivi kweli wewe kujisaidia hapo?
Mimi ni kuombe radhi, lakini vile vile sikujua kama wewe hupo. Ushanifahamu kwa uzuri ndugu yangu? Ehe, lakini afadhali nilivyokuona ndugu yangu. Na jambo muhimu sana nilikuwa nataka nikushirikishe
Kitu gani hicho?
kuhusu yule mwenye nyumba aliyekuuzia nyumba hii. Yule bwana si muungwana, si binadamu. Huwezi ukaweka kundi la binadamu na wanyama ukasema huyu ni binadamu, yule ni mnyama. Mambo aliyoyafanya sio mazuri kabisa. Alikuja kwangu ana shida ya kuiuza nyumba hii, na mimi nikakutafuta wewe mteja, ukaja ukainunua. Lakini vile vile tulikuwa tumekubaliana kwamba nyumba hii ikiuzwa, hela yangu ya udalali milioni 7 ambayo tutakuwa tumegawana mimi na mkono adhabu. Lakini ile siku tu naongea na wewe ndani na kuja nje, simuoni ameondoka na sijui yuko wapi. Kila nikijitahidi kumpigia simu hapatikani. Nimevurugwa kweli kweli na nimechanganyikiwa, sijui hata nafanyaje. Ninavyokuambia hapa, tajiri yangu mimi nyumbani tokea asubuhi sijatia hata maji mdomoni. Ushanielewa kwa uzuri? Yaani ndugu yangu, ninavyokuambia hali ni mbaya kwangu, familia mpaka sasa hivi haijala chochote. Yaani nimevurugwa kweli kweli.
Mimi katika hilo cha kukusaidia sina. Kwa sababu toka tulivyomalizana na yule jamaa sikuonana naye tena, na hata namba ya simu ambayo nilikuwa nawasiliana naye nikimpigia hapatikani. Mimi ndio maana wakati nataka kumpa hela nilitaka pawepo na mwanasheria ikiwezekana na nyinyi muwepo. Akasema kwamba mmekubaliana, mna uwezo wa kumalizana, nyinyi ni ndugu. Kwa hiyo huo ugomvi wa ndugu mimi siwezi kuingilia. Labda hapa cha kukijadili kuhusiana na familia. Katika swala la familia nina kitu ambacho naweza nikakifanya kwa ajili yako. Sawa, wewe si ndugu yangu. Hebu twende hapo kwa shemeji yako, kama kuna chochote kitu pakiwa na pesa kidogo, 200,000, 300,000 ambayo inaweza ikakupush katika siku mbili tatu hizi wakati unamtafuta huyo mlengwa wenu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi nakwambia wewe bosi wangu, wewe usiswali. Pepo yako ipo.
Fred, nisikilize brother. Huu sio muda wa kulaumiana. Mimi naamini nikiwa mimi sipo, wewe unaweza ukafanya kila kitu ambacho mimi nilitakiwa nikifanye. Ndio, lakini siwezi nikaacha ofisi. Wewe utasimama katika nafasi yangu na utafanya kila kitu ambacho nilitakiwa kufanya. Baada ya hapo utafanya introduction. Ukishataja zile kampuni kubwa mbili ambazo ni wapinzani wetu, pia utahitaja na kampuni yetu. Tukafanya na promotion kabisa katika hiyo. Ngoja nitakupigia. Sawa.
Liko tayari kweli.
Yuko tayari mke wangu? Na.
Si unaona?
Naona mke wangu. Asante.
Sema subiri nikupishe.
Yaani hapa ndipo unaponichanganyaga mke wangu. Sometimes naenda kazini basi tu kwa sababu ndio majukumu yangu.
Najua. Usipaniki na wewe bwana.
Umenyosha vizuri sana. Usinifunge bana. Unaninenepesha ujue kocha inanibana sasa hivi. Wewe vipi?
Alafu dereva ameshafika tayari.
Dereva amefika. Sawa, acha mimi niende. Naona sasa hivi amekuwa makini sana.
Alafu mume wangu, hivi mwaka utafanya pati kweli?
Pati. Sidhani.
Kwa nini?
Natamani tufanye, lakini ratiba za ofisini zimenibana sana. Katika miezi hii natakiwa niwe busy sana na ofisi. Unajua TRA sasa hivi wamekuwa wako makini sana. Kwa natakiwa kila kitu nikisimamia mwenyewe.
Najua, lakini jitahidi bwana tufanye japo kidogo. Sema mwaka huu nilitamani tufanye kwa ukubwa kuliko miaka yote.
Mke wangu, mimi najua umuhimu wa hiyo party. Najua sana. Lakini siwezi nikafanya party nikaacha kazi kwa ajili ya kufanya party. Nikimaliza mitikasi yangu ya kazi
Si hata Jumamosi jamani, pia unafanya kazi.
nitafanya. Nitakujibu kuhusiana na hilo. Acha niwahi kazini.
Sawa basi, usisahau hata kualika watu pale unapotaka kunijibu. Haya bwana.
Siku hizi unakuwa na mambo mke wangu.
Basi mke wangu. Asante, nimeenjoy chakula kitamu sana.
Usijali. Unaonekana leo ulikuwa na njaa. Maana chakula chote umekimaliza.
Sasa mke wangu, wewe unajua hii mboga mimi ninavyoipenda.
Kweli?
Yeah.
Na mimi nikafanya kusudi kununua michicha. Ili mradi tupate kula.
Mimi nitangulia kulala basi.
Basi mimi acha nikaoshe vyombo kabisa.
Oh.
Nyumba yo, nyumba yo, nyumba yo, nyumba yo, nyumba yo, nyumba yo,
Naomba msaada! Naomba msaada!
Mume wangu. Mume wangu.
Naomba msaada!
Jei. We Jei.
Naomba msaada!
Usa ameenda kulala huyo. Sasa mbona TV ameacha on huko?
nyumba yo, nyumba yo, nyumba yo, ina mauzauza.
Mume wangu. Jei. Sasa ameenda kulala huyo. Mbona sasa TV ameacha on? Mume wangu. Jei. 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 Sasa ameenda kulala huyo. Sasa mlango utakuwa umefungwa nani? Jei.
White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina mauzauza. Oh, nyumba imejaa mazonge, nyumba imejaa visanga, hakuna anayeka, kila anayepanga. Yani uwe na hela usiwe na hela lazima ukonde, na ukipata hela unawaza ukanywe pombe, maana usipolewa humo ndani unakosa la. Na baba pombe alikata, ukilewa ndo yanazidi mabara. Unalala chumbani, unalala chumbani. White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina mauzauza.